Uzalishaji wa konyagi umeongezeka hapa nchini Tanzania na kushikilia nambari 2 kati ya bidhaa ambazo zinazalishwa zaidi hapa nchini Tanzania. Konyagi inashikilia nambari 2 baada ya nambari 1 kushikiliwa na dawa aina ya Pareto ambapo yenyewe imezalisha kwa asilimia 87 mwaka 2023, huku bidhaa ya konyagi yenyewe ikiongeza uzalishaji kwa asilimia 38. Sasa habari hii imefika kutoka kule bungeni ambapo undani wa habari hii uko hivi. Konyagi imetajwa kuwa bidhaa ya pili inayoongoza uzalishaji wake ikiwa na asilimia 38 ikilinganishwa na bidhaa nyingine nchini katika mwaka 2023. Konyagi inashika nambari 2 baada ya kuongeza uzalishaji kwa asilimia 37.5.95 ndani ya mwaka mmoja, ikiwa imetanguliwa na dawa ya Pareto ambayo inashikilia nambari 1 kwa kuongeza uzalishaji kwa asilimia 87. Kwa mujibu wa kitabu cha hali ya uchumi wa Tanzania 2023 ambacho kimetolewa leo Juni 13, 2024, bidhaa tano za viwandani zimetajwa kuongeza uzalishaji wake kwa kiasi kikubwa huku nyingine zikipoteza uzalishaji. Uzalishaji ulioshuhudiwa katika baadhi ya bidhaa umechochea kukuza thamani ya bidhaa zilizozalishwa viwandani hadi kufikia shilingi trilioni 26.438 mwaka 2023 kutoka trilioni 25.034 mwaka 2023. Kukua huku kuliakisiwa na kukua kwa uzalishaji wa dawa za Pareto kwa asilimia 87, konyagi asilimia 38, nyavu za uvuvi asilimia 31.0, unga wa ngano asilimia 22.6 na rangi kwa asilimia 17.8, imeelezwa. Taarifa hiyo iliyowasilishwa na Waziri wa Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo bungeni pia inaeleza kuwa uzalishaji wa dawa za Pareto uliongezeka hadi kufikia tani 325 kutoka tani 173 mwaka 2022. Konyagi uzalishaji ulifikia lita milioni 31.024 mwaka 2023 kutoka lita milioni 22.489 mwaka 2022. Nyavu za uvuvi zilizalishwa kufikia tani 604 kutoka tani 461 katika mwaka uliopita. Yapi maoni yako kinywaji hiki cha konyagi kuongeza uzalishaji mpaka kufikia asilimia 38 katika mwaka uliopita 2023, lakini pia dawa hizi za Pareto kuongeza pia uzalishaji hadi kufikia asilimia 87.0 katika mwaka ule pia 2023. Kuongezeka kwa uzalishaji wa bidhaa hapa nchini Tanzania kunahamasisha kitu gani kutoka kwako? Tuandikie moja kwa moja kupitia hapa VOT Media na sisi tutaweza kudurusu. Usisahau pia, ili uweze kupendezesha nyumba yako, fika moja kwa moja kwa Mama Sabrina Fashion, utapata kupendezesha vyema kwa sababu wao wanauza mapambo yale ya ndani. Nazungumzia mito, foronya, crocs, bed cover, lakini vile vile mazuria pamoja na mataulo. Fika moja kwa moja kwa Mama Sabrina Fashion mtaa wa Kaluta ili uweze kujipatia kile ambacho roho yako itapenda. Mjumbe.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi VOT Media. Tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza.
Tangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.